Huyu anafahamika Mr. Senzo katika ile dhana ya kwenda kwenye muundo pendekezwa. Kama mnakumbuka wakati wa uzinduzi ule wa mkataba ule wa La Liga tulisema tutakuwa na timu ambayo washauri. Sasa tunawashauri kutoka La Liga, tunawashauri kutoka Sevilla, tukaona ni muhimu huyu bwana tumtumie kwa sababu ya track record yake. Ana rekodi nzuri kwenye masuala ya football management. Sasa fursa hii ikipatikana, tukasema tumuongeze na yeye aje naye kama consultant vile vile kama wale ambao kutoka wapi? La Liga na Sevilla. Kwa hiyo ameanza kushiriki kwenye vikao rasmi toka wiki iliyopita kwenye zile discussions zetu na La Liga na Sevilla kuhusiana na transformation, anashiriki kamilifu, lakini mmoja wapo wale watu ambao watakuwa wanatushauri, na baada ya kukamilisha hayo maandiko mawili ataendelea kutushauri huko mbele tutakakokwenda namna gani. Okay, tumeamua tutakuwa na mfumo huu, lakini nani atatusimamia na kutushauri haya tunayozungumza yaende inavyotakiwa. Kwa Senzo tulimtambua uwezo wake, tumetambua rekodi yake, tumeingia naye mkataba aje atusaidie. Ni sawa tuna wale wa Sevilla na wale wa nani wa La Liga. Kwa hiyo atakuwa muda mwingi hapa klabuni, atakuwa muda mwingi kule kwa GSM ambako tunafanya vikao vile na Sevilla na La Liga. Kwa hiyo tulidhani atambulishwe rasmi baada ya kuwa tumemsikia tu, ili mjue kwamba ni fulani. Kama kutakuwa na jambo lolote sasa baada ya hapa, ni sahihi ninyi kuweza kumhoji nani straight Senzo kuhusiana na haya ambayo yanakwenda kwenye club transformation na vitu vingine. Baada ya kusema haya, nitamwachia nafasi na yeye kidogo azungumze nini amekusudia kutusaidia na kutushauri kwenye harakati hizi za kujiondoa kutoka mfumo huu kwenda kwenye mfumo tofauti, na uzoefu wake atatusaidiaje. So you can now come in to assist. That definitely, as we had discussed, you will be part of the team to support us in the technicalities as we are going to the transformation agenda. You are part of the La Liga Sevilla team, so you'll be our advisor, just as like we are doing with Sevilla. And already we started participating in the discussion. So now you are welcome.
Asante sana, ma'am.
Okay, karibu.
Am I supposed to say something? Oh, okay.
Yeah.
Asante sana, Chairman. I'm very grateful for the opportunity. Coming to such a big and historic club like Young Africans, it's not an easy task. Someone can think that you can just walk in there and make things happen. It's not easy. This is one of the oldest clubs in East Africa. It has a rich history, and as such, it's in its own process of transformation. So really my agenda, more than anything, is to ensure that we transform the club and we professionalize it, put the systems in place, and make sure that we are able to compete amongst the best. Also, my role is to, as the chairman has said, to provide all the necessary support, all the necessary advice, and to be a link between the existing contract with La Liga and Sevilla, and also the GSM as the sponsor of the program, and to assist to ensure that we bring this transformation to the people, and it is as transparent as possible, it is inclusive, it involves people, and it allows for people to comment and to ensure that we take this great club to higher levels. So I'm very excited. I've already started working with the chairman and his exco for about a couple of weeks now. So today is officially to allow me to walk through the corridors of Jangwani, to allow me to interact so that I can feel part of the family. So I'm very grateful, Chairman. I pledge my 100% commitment to the project, and I look forward to great results. Asante.
Asante.
Karibu.
Jamani, kuna maswali? Tuchukue maswali kwa mwenyekiti aliyozungumza au kwa bwana Senzo. If you have any question, please.
Imeeleweka?
Hapo kuna swali hapo.
Mimi na swali langu lakini litakuwa la utofauti kidogo.
Na haya yaliyozungumzwa.
Yes.
Sasa hiyo
Hilo liache.
Linahusiana na hii wiki ya wananchi. Ni kwamba Yes, linaingia humo.
basi sio tofauti kumbe. Karibu.
Lakini kikubwa nilikuwa nataka kujua kwamba tarehe 30 mmesema ndio mchezo wenu utachezwa. Na siku hiyo hiyo tunaona kuna game ya Simba nayo itakuwa inachezwa siku hiyo hiyo. Vipi nyinyi utaratibu wenu mmeuwekaje kuhusiana na hilo jambo?
Nimesema hapa kwamba tutacheza mechi hiyo kwa tarehe hiyo kwa kushirikiana na Azam. Azam anajua itakavyokuwa. Kwa hiyo kutakuwa na difference kati ya mechi ya Arusha na wapi na ya Dar. Hilo tarehe zinajulikana, kuna mechi mbili zinajulikana, kuna events mbili zinajulikana. Kwa hiyo hakutakuwa na mwingiliano.
Hata muda kule ni saa 9 mpaka saa 11, sisi huku mechi inaanza saa 12. Kwa hiyo tofauti.
12, yeah.
Kwa kuna mkono pale, karibu.
Okay, mimi nataka kufahamu tu kwa sisi wa print media kwenye kumaddress Senzo kwamba tunamuaddress kama mratibu, kwa maana mratibu wa klabu ya Yanga au ni mshauri wa klabu ya Yanga. Tutaka tupate title kwa sababu kule alikuwa ni
Mshauri, mshauri, consultant,
Consultant.
mshauri.
mshauri. Yeah.
Kwa majina naitwa Zainab Rajab, ni mwandishi wa habari natoka East Africa TV. Kulikuwa kuna taarifa huko kuhusiana na wachezaji wenu waliokuwa wachezaji wenu Juma Abdul pamoja na Kevin Wandani kurejea katika kikosi.
Hilo liache. Hilo liache. Taarifa kama hazijatolewa na Yanga, na peji za Yanga, wala usituulize.
Yeah.
Labda ungeona kwenye peji za Yanga.
Yeah.
Swali lingine? Maswali? Shomari, sio kama una maswali au umemaliza?
Imeeleweka.
Basi na.